Ni kuboresha hali za maisha ya wakulima wetu hapa Zanzibar, hususan wanawake. Na katika mradi huu asilimia 55 imekwenda kwa wanawake kwa sababu wao ndo wanaonekana kwamba ni gurupu ambalo mpaka sasa hivi lina utegemezi mkubwa, na asilimia nyingine zimekwenda kwa watu wengine kama ambavyo ataelezea Chifu MME.
AgriConnect program. Hii AgriConnect program ina almost ina thamani ya shilingi, yani euro milioni 100 kwa Tanzania nzima. Lakini sasa euro milioni 100 hizo ina miradi kama 7 pamoja na masuala ya ufuatiliaji na mambo ya technical assistance. Kwa hivyo jumla yake ina budget ya shilingi milioni 100. Kwa Zanzibar tumebahatika kupata miradi mitatu, na kwa wenzetu bara kule wamepata miradi 4. Inawezekana wale wanao operate bara ndio hao hao wengine wanao operate Zanzibar, lakini kwa Zanzibar niseme kwa Unguja na Pemba tuna miradi mitatu inakuwa related na AgriConnect program.
Tuangalie ya vyanzo vya chakula na lishe na mambo mengine yanawezaje kucope na hali halisi zilivyo. Kwa hiyo USAID wanasema asilimia 68 kwenye kule mitaani kule nikifanya mikutano huwa natoa huu mfano kwamba unamtuma mtoto dukani leo, ukimpa shilingi 2000, ukimwambia nenda tukanunue tungule na vitunguu na bizari, anaanza kuclaim kutoka pale unapomtuma vitungule, tungule, vitunguu na bizari, tungule, vitunguu na bizari. Ukimtikisa hivi ashasahau, anarudi anakuja kuuliza.
Sasa.
Wewe utakasirika, lakini ile ni athari ya huko kwamba hatuna watoto wamekosa. Lakini jingine wanasema asilimia 58 ya wanawake kati ya miaka 15 na 49 hawa wana tatizo la nutrition anemia. Tukisema na tatizo la nutrition anemia maana yake nini? Maana yake hawana vitamin B complex, hawana folic, hawana, yani miili yao iko, na ndio maana mwanamke akipata ujauzito leo hofu inaanza pale anapoanza kupata ujauzito mpaka day anakwenda kujifungua, kwa sababu anajua kabisa pana mikiki mikiki mingi hapa katikati inatokea. Kwa hiyo hili tunaweza tukalichukulia labda la kawaida, lakini mradi umeliaddress kwa maana kwamba ili tuwe na hizo nguvu kazi, ili tuwe na uchumi shirikishi, ni lazima tuwe na watu ambao wana afya. Taifa linaendelea kwa watu wenye afya. Kwa hiyo takwimu hizi ukizipiga kwa asilimia 58 kwenye idadi ya wanawake tulionao, unakuta ni idadi kubwa sana akina mama hawana uwezo wa kinga zile zinazowasaidia kuresisti maradhi kwenye miili yao.
Kuona kwamba ni vitu gani ambavyo vitaweza kufanyika na pia vyombo gani ambavyo tutaweza kufanya navyo. Ndio ni kama ambavyo tumelifanya, tutakuwa na community radios na naamini hapa wote tupo. Kuna hizi mainstream media wapo hapa ZBC yupo, wapo watu wa ITV na Radio One, lakini pia kuna social media. Mradi umewekeza nguvu zaidi katika kipengele cha social media kwa sababu moja, kama ambavyo tumesema mradi upo na watu wa AU. Sasa ili kusudi uweze visibility iweze kuonekana kwamba tunafanya kazi vizuri, lazima tu hata sisi waandishi wa habari kwanza tuanze na sisi ambao tuko humu, tuongeze nguvu kwenye matumizi ya social media.
Unampa milioni 9 huyu, fanya mradi huu hapa. Kwanza anaanza kuchanganyikiwa, na elimu anayopewa ni ile ya darasani ya mbio mbio. Anatumia milioni 9, anakuja 4, anakuja 6, mradi na unamalizika, ukienda mbele tena kwenye umaskini. Hicho ilikuwa ni kichekesho, nafikiri nanyi mkijue, pengine huko mbele inshallah mkija mkipata uteuzi mtakiona kina umuhimu kiasi gani.
Ni mtu mmoja mmoja au tumechukua kwamba ni makundi ndo tutakwenda kuiweka kwamba walime kama ushirika ama itakuwaje? Lakini kama itakuwa ni kama hivyo, kama tunachukua makundi ya ushirika, basi nadhani kwamba ile tija itapatikana rahisi zaidi pengine kuliko ni hata kama mtu mmoja mmoja, ambao wengi utafiti tuliofanya ni kwamba hawana maeneo ya kulima.
Yeye yule alikuwa kwa wakati fulani alikuwa amekwama kwamba hawezi kutengeneza maji, ukatokea mradi umeenda kuwekea tenki pale la kuweza kupata maji. Basi nadhani sasa hivi ukienda na trea nyingi za tungule ambazo wamezalisha. Sasa mimi nafikiri kama tutaangalia ile tatizo liko wapi, alafu tukaweza kuwasaidia, kwa sababu wanatafuta maisha.